Baada ya mchezaji Feisal kujitokeza hadharani na kuomba michango kwa Watanzania ili imwezeshe kuipeleka Yanga CAS, Haji Sunday Manara ameibuka na kumshutumu vikali Feisal Salum Abdallah ya kwamba anatumiwa na watu kuihujumu klabu ya Yanga. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Haji Manara ameanza kwa kusema, ni aibu kubwa kwa nchi na fedhea na kulikosea taifa hili. Kwa mara nyingine tena Feisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga wazi wazi bila haya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yupo bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania, bunge kupitia waziri mkuu wanahamasisha, wakuu wa mikoa ndiyo kama mnavyosikia. Kisha anatokea binadamu anayepotoshwa na watu wale wale kila tunapokaribia mechi kubwa, kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea chokochoko. Hivi hii siyo hujuma ya kusudi kwetu na kwa nchi? Mawakili wake, mameneja wake na hata radio zinazopushi ajenda yake, kipindi hiki tukisema wanahujumu kusudi tutakuwa tunakosea. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile vitsi ya dalali wake akauza ili aende kasi? Feisal, unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayoitafuta huluma mitandaoni ndiyo iliyokulea na kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii haitopoteza game kisa hizi takataka zako ever. Mbaya zaidi, mchambuzi mpumbavu yule yule toka radio ile ile yupo fronti kuendelea kukupotosha. Taifa linasulubiwa kwa sababu yako Fei. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki vita yako ya huluma za kinafiki. Unasema eti mama yako alitukanwa, yeye na Yanga nani kamtusi mwenzie? Kutuambia ulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi na dhihaka kwetu. Ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tulipokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nathubutu kumwambia wazi wazi, wewe ni mhujumu unayetumika bila kujijua. Wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unaihujumu Yanga na unawahujumu wachezaji wenzio mlioishi nao. Wai usisubiri mechi iishe, wai iwe leo. Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako? Tushinde tushindwe, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto. Unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha ziada hadi uwe unatufanyia hivyo? Na huyo shankupe wako muuza sumu na nywele za maiti. Umetutafuta mara nyingi, lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima ya nchi yako, kisha eti unataja timu za taifa. Zipi hizo wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa kwa kusudi? Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara ambayo ameyashusha kutokana na kile ambacho anaamini Feisal Salum anatumika kuihujumu klabu ya Yanga. Lakini kama ambavyo unajua mitandaoni watu hawakosi cha kusema. Baada ya Haji Sunday Manara kueleza hivyo, kila mmoja ameweka maoni yake. Nitakusomea baadhi tu ya maoni ambayo yamewekwa hapa. Huyu Joyce Shabani anasema watu wakausha damu, Feisal ana mkopo. Huyu mwingine Chris Outfit anasema Fei, ungetuacha kwanza, tunamchangia dada Hawa apate matibabu. Huyu Masa ZJR anasema yani mambo mengine yote yasimame yasiendelee kwa sababu Yanga inacheza fainali, au sijaelewa. Huyu mwingine anajiita Mami Ikram anasema naishauri serikali imuweke Fei Toto kizuizini mpaka tutakapochukua kombe letu, na watakaomchangia pia wakamatwe kwa matumizi mabaya ya pesa. Kisha kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu anajiita official Delusion anasema nilikuwa nasubiri posti yako kaka Haji, kisha ameweka emoji za kucheka. Huyu mwingine anasema akakope kwa kausha damu arudishe milioni 255. Baba Mwijonge anasema dogo fala sana huyo, hilo jambo ni zaidi ya mara nne anafanya hivyo, lengo kutoa mchezoni. Mungu yupo upande wa Yanga na Jumapili Mwarabu anakufa tatu kwa mapenzi ya Mungu. Bobu Chacha wangu anasema nadhani hili jambo wewe ndio unalikuza. Kijana anadai haki yake ambayo haina uhusiano wowote na ratiba za mechi zenu. Halafu Yanga sio taifa kaka, na hata kama ni taifa la Tanzania lingekuwa linacheza fainali lazima mambo mengine yaendelee. Huyu ameenda tofauti na komenti za watu wengi. Huyu anasema Saa JTZ anasema mtoto akililia wembe. Abdul anasema huyu Abduli Wemba anasema hatimaye yule kiongozi wa tuma kwa namba hii amepatikana. Taifa lipo mikono salama kwa wananchi. Swali ni mara zote amefanikiwa au kashindwa tu kama kawaida? Jibu lituongoze fainali. Mpe basi hata milioni 10 Feisal. Sema kuna jinsi mtu anajisikia fulani ex wako akiwa anapata matatizo na kuhangaika. Jamani, raha sio raha. Huyu anauliza kwamba mashabiki wa Young Africans wanajisikieje baada ya kuona Feisal sasa anahangaika, yani wanajisikia raha. Huyu Karito anasema msichokijua huyu dogo anategua mtego ajenda kulipia kasi, lazima baadaye angeulizwa hela kazitoa wapi. Ina maana kuna mtu nyuma yake. Huyu aliyempa hizi hela lazima angetakiwa kumtaja. Kwa hiyo anatumia mbinu hii baadaye ionekane hela akachangiwa. Geoffrey Mwili anasema achana naye, ni kweli tupo karibu na fainali, lakini Feisal kwa Yanga ni kajitu fulani, hata kwenye kiganja cha mkono hakajai. Yanga ni kubwa sana, hawezi kuitoa Yanga mchezoni kuelekea fainali. Kwenu mambo yake hayo. Timu kubwa huwa hazihujumiwi kenge wewe. Haji Manara, juzi kati Manchester City iliibuliwa ajenda tena ya ligi kabisa ya EPL, mara kushushwa daraja, mara kukatwa pointi, lakini lini na wapi uliona Manchester City inaandika utumbo na upumbavu kama huu? Timu kubwa na zinazojua zinafanya nini huwa hazishughuliki na porojo kama hizi zako. Unatumia mgongo wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutafuta huruma ama mpira wa Tanzania kama ilivyo nchi nyingine ile upo chini ya FIFA, CAS na CAF na si vinginevyo. Hamasa za Samia hazina uhusiano wowote na maisha ya mpira wa Feisal Salum Abdallah. Kama unavyoona kuwa Samia au Majaliwa wana nafasi katika hili, kwa nini hukuandika huu utumbo wako wakati Feisal na mama yake wali